E bwana, vita ya mafahali wawili always inakuwaga ni kali sana na inakuwaga ina capture attention ya watu wengi sana, kutokana na hawa watu wanakuwa wana cloud kubwa sana ya watu au mashabiki ambao wako nyuma yao na wamekuwa wakiwafuatilia kwa kipindi cha muda mrefu sana. So obvious chochote ambacho wanakuwa wanakifanya kinakuwa kinapata attention kubwa sana na kinakuwa kina cloud kubwa sana ya watu ambao wanataka kujua ni nini ambacho kinazidi kuendelea. So kipande bwana cha South Africa kimeweza kuchafuka kwa asilimia kubwa sana kutokana na superstar ambaye ni mkazi wa eneo lile, lakini pia amekuwa pia ni superstar mkubwa sana kutoka South Africa, lakini pia na hapa Tanzania amekuwa ni celebrity mkubwa kutokana na mahusiano yake ambayo alikuwa nayo na superstar mwenzie ambaye yuko hapa Tanzania, ambaye amekuwa ni mkubwa kwa kiasi kikubwa sana na amekuwa ni yuko na cloud ambayo ni kubwa zaidi, nikimzungumzia Diamond Platnumz. Hivyo ikampa power pia ya kuendelea kujulikana kutoka hapa Tanzania. So obvious vitu vikawa ni vinaenda vizuri smooth, akawa anapata endorsement na matangazo mengi sana. So for this time around bwana, chochote ambacho anakifanya celebrity huyu ambaye ni Zari the Boss Lady, obvious basi kinakuwa kinapata attention kubwa sana na kinakuwa kinachukuliwa kwa serious zaidi. So bwana ameweza kumake headline ambayo ni kubwa sana na imekuwepo inaleta kashikashi kwa watu wengi sana, na hii ni baada tu ya kwamba mpenzi wake ambaye anaitwa Shakib kuweza kumDM Harmonize kwanza na kuweza kumtishia kwa asilimia kubwa sana kwamba naye anataka pambano la ngumi, na hii ni baada tu kwamba Harmonize bwana aliweza kutease out kwamba anataka kuanza kupigana na Mwakinyo, na mwisho wa siku akitaka kupigana na Mwakinyo basi wanataka zile pesa ambazo wataweza kuzipata wazidedicate wafanye kama kitu kinachoitwa charity, yani kuweza kusaidia watu ambao hawajiwezi kwa namna moja au nyingine. So attention ambayo ni kubwa zaidi katika pambano hili la Mwakinyo na Harmonize likaweza kumvutia pia mpenzi wake wa Zari the Boss Lady ambaye anaitwa Shakib kutaka kuingia katika pambano na yeye ili kuhakikisha kwamba anapigana, na akawish kwamba atatengeneza pesa nyingi sana pindi ambapo atapigana na Harmonize ambaye ni msanii kutoka hapa Tanzania. So yeye atafunga safari kutoka South Africa na kuweza kuja hapa Tanzania kuweza kupigana katika pambano hilo na Harmonize. So Harmonize bwana akaweza kutease out na kuweza kumwambia kitu kimoja cha kwamba subiri kwanza uweze kuona ni nini ambacho kitaweza kutokea kwa upande wa Mwakinyo, jinsi ambavyo ataweza kumpiga angalau ili aweze kubadilisha maamuzi kwa namna moja au nyingine, lakini hakuweza kuishia hapo tu, na akaweza kuiscreenshot na kuweza kuiposti katika upande wake wa Instagram na kuweza kumhashtag Zari the Boss Lady. So baada tu ya Zari the Boss Lady kuweza kuwekewa pale hashtag na kuweza kuiona video, ndipo ambapo mambo alipoanza kubadilika. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Yamekuwa ni mambo ambayo yamecapture attention sana ya watu kwa sababu Zari the Boss Lady bwana hawajaweza kufurahishwa na kitendo ambacho mpenzi wake amekifanya, kwa sababu Shakib hakuweza kumpangilia Zari the Boss Lady kwamba anawish kuweza kuingia kwenye pambano na Harmonize, kwa sababu hajawahi kuwa ni boxing ambaye ni professional, amekuwa ni watu tu wale ambao wanaenda gym kufanya mazoezi na vitu kama hivyo. So obvious basi kuna madhara makubwa sana ambayo anaweza akayapata pindi ambapo ataweza kupigana na Harmonize au kupigana na mtu yoyote ambaye yupo katika career ya boxing, kwa sababu anakuwa na experience na vitu kama hivyo. So hili swala liliweza kumvuruga sana Zari the Boss Lady na kuweza kumchukiza kwa asilimia kubwa sana na kufikia hatua pia ya kuweza kumchana mpenzi wake ambaye anaitwa Shakibu kwamba kwa nini haujafikia hatua kuweza kuniambia na kuelezea kwamba ulikuwa na mpango huu wa kuweza kuingia katika pambano na Harmonize kwa namna moja au nyingine. So hizi news bwana zikaweza kumfikia Mange Kimambi ambaye of course amekuwa ni dada wa taifa ambaye anaenda kutoa news nyingi sana kuhusiana na celebrity, maisha yao yalivyo, ambavyo yanaenda haswa katika upande wa nyuma ya pazia, kwa sababu kuna vitu ambavyo vile vinakuwa vinafanyika mbele ambavyo of course superstar wengi wamekuwa wakitu show out jinsi lifestyle yao ikiwa inaenda ikionekana kwamba ni ya furaha, ni ya amani na vitu kama hivyo ya upendo, lakini Kuna vitu fulani ambavyo vinakuwa vinatokea behind the scene ambavyo of course vinakuwepo vinabeba mantiki kubwa sana na vinakuwa vinabeba vitu ambavyo ni vikubwa sana, na dakika ya mwisho huwa vinaleta madhara makubwa kwa namna moja au nyingine. So ndo hichi kitu ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni, kwa sababu Mange Kimambi bwana ameweza kutease out vitu vingi sana kuhusiana na Zari the Boss Lady na Shakibu, kwa sababu anaamini kwamba Zari the Boss Lady kuchukizwa kwa kiasi kicho, basi sio kwamba reason kubwa ni mume wake au mpenzi wake Shakibu ni kuweza kuchukua maamuzi kutaka kupambana na Harmonize, ila kuna siri nzito ambayo iko nyuma yake ambayo of course imeweza kumfanya Zari the Boss Lady kuweza kuchukizwa kwa kiasi hicho, kwa sababu kumbuka kwamba Zuchu ameweza kugombana na Diamond Platnumz, na kipindi cha nyuma hapo tuliweza kuona ugomvi ambao uliweza kutokea baina ya Shakib lakini pia Diamond Platnumz. Shakibu pia akaweza kugombana na Zari the Boss Lady, na ikasemekana kwamba Shakibu bwana alianza kuleta mahusiano na Zuchu. So obvious kitu ambacho kimeweza kutokea hivi karibuni basi ni kwamba Zuchu ameweza kuanza kuonesha interest kwa Shakib. So Shakibu anatafuta namna ya kuweza kucapture ile attention kubwa sana na kutafuta namna nyingine ya kuweza kutrend kwa namna moja au nyingine, ili azidi kuendelea kutengeneza mazingira mazuri pindi ambapo akipata cloud kubwa, basi isiwe ngumu sana kuweza kumsupport Zuchu katika kazi yake ya music, ikiwa inamaanisha kwamba atakapopata cloud, ndo maana anatafuta kiki za kutaka kutrend na vitu kama hivyo. Akipata cloud ya watu, basi itakuwa easy kuweza kuendelea kumsupport Zuchu katika namna moja au nyingine, kwa sababu for this time around still hana ile power kubwa ya kuweza kumsaidia Zuchu katika mziki wake ambao anakuwa anaufanya. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24. Hii kitu bwana, of course Mange Kimambi naye ameweza kuiona na kuweza kuweka wazi baadhi ya viashiria ambavyo vimeweza kuonesha kwamba Zuchu na Shakibu ameweza kuwa na mahusiano ya kimapenzi, na hayo ndio ambayo anaendelea kumkera kwa asilimia kubwa sana Zari the Boss Lady, kwa sababu Zari the Boss Lady alifurahishwa na kitendo cha kusikia kwamba Zuchu ameweza kugombana na Diamond Platnumz, kwa sababu yeye ndiye alikuwa ni mpenzi wake wa mara kwanza, lakini pia ni mzazi mwenzie, na kuna vitu vingi sana amekuwa akivijua na kuexperience kutoka kwa Diamond Platnumz, so anamjua ni mtu wa aina gani kwa asilimia kubwa sana. So pindi ambapo amesikia ugomvi huo, ikawa kwake ni kama furaha fulani, lakini kumbe kulikuwa kuna behind the scene ambayo inaendelea kutengenezwa ya mpenzi wake Shakibu wa Zari the Boss Lady kwenda kwa Zuchu, na mwisho wa siku pia ikaweza kuleta taharuki na ugomvi ambao ni mkubwa sana, ambao of course utaenda kucapture attention za watu wengi sana na kusababisha pia mambo sometimes kutokwenda, kwa sababu Zari the Boss Lady huwa hakubali kushindwa kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe au YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu ya Hot Data 24.